Evans, karibu sana. Tuanze katika majengo ya bunge ambapo gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ameponea kung'atuliwa mamlakani baada ya kamati maalum ya seneti kumwondolea lawama dhidi ya mashtaka yaliyokuwa yakimkabili. Aidha, kamati hiyo imependekeza maafisa wote waliosimamia kamati ya kutoa zabuni kwenye kaunti hiyo ya kuanzia mwaka 1900 ama 2018, wakiwemo maafisa wawili wanaofanya kazi kwenye afisi ya gavana Pauline Kamau na Wayne Gishira, kufanyiwa uchunguzi wa kuhusika kwenye kashfa ya ufisadi na taasisi husika.
Kikao hiki maalum kiliagizwa na spika wa seneti Kenneth Lusaka ili kupokea na kutathmini mapendekezo kwenye ripoti ya kamati maalum ya bunge hilo iliyochunguza mashtaka kutoka bunge la kaunti ya Kirinyaga ya kutaka gavana Anne Waiguru kufurushwa afisini.
Okay, order members.
Aidha, kwenye ripoti yake kamati hiyo imesema Waiguru ni mweupe kama pamba.
On 3rd June 2014, the Senate adopted the committee's recommendation that the threshold for impeachment should take into account the following consideration. 1, the allegation must be serious, substantial, and weighty. 2, the violation must be a flagrant and glaring violation.
Seneta Kipchumba Murkomen alipinga kielelezo kilichotumiwa kumwondolea Waiguru lawama, huku akifokewa na baadhi ya maseneta kwa kuwa msumbufu.
Contrary to his assertion, it is actually the committee in its report that came up, Mr. Speaker, with that criteria, which report was not adopted by the House.
The committee did not adapt, but the committee used the precedents of the previous committees. That is what we call synonym in English.
The committee adopted it on the basis of a judicial decision
of a committee.
Order, Senator Murkomen, please.
Yes. And Mr.
Please.
Speaker, yes. And Mr. Speaker, you must restrain Mr. Murkomen, Senator Murkomen, because he cannot interrupt us, and we are not bystanders in this Senate. Some of us got more votes than him. If we want to brag, we can brag. But he must listen.
Kamati maalum inasema Gavana Waiguru ana doa la kiburi.
The condescending attitude of the governor towards the county assembly is uncalled for and does not inspire confidence and trust in the county executive leadership.
Licha ya bunge la kaunti ya Kirinyaga kudai Pauline Kamau aliyekuwa wakati mmoja mpambe wa Waiguru na sasa anahudumu kama mkurugenzi wa masuala ya usimamizi kwenye kaunti hiyo, pamoja na Wayne Gishira ambaye ni mshauri wa gavana katika masuala ya teknolojia na mawasiliano, walikuwa wanatumika kama ngome ya ufisadi, seneti ilisema haikupata ushahidi wa kutosha kumnasa Waiguru kwenye mtandao wa ufisadi huo.
The committee has recommended that specific officers who constituted the tender committees, that is the chief finance officer, and members of the tender committees, that is one Wayne, Pauline, and the director, supply chain management, Mr. Cornelius Otieno, should step aside as the DCI, the Ethics and Anti-Corruption Commission, and all other prosecutory organs look into this matter, Mr. Speaker. And lastly, Mr. Speaker, all the companies that were awarded unlawful tenders in Kirinyaga County, the EACC, the DCI, and any other investigatory organ should initiate investigation and report back within 60 days, but in the meantime, those tenders should be paused until that matter is heard and determined.
Huo basi ndio ulikuwa uamuzi wa seneti baada ya kusema kwamba gavana Anne Waiguru hana makosa yoyote, na kwa hivyo wakazi wa kaunti ya Kirinyaga itabidi waweze kuendelea kushirikiana na gavana wake hadi uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kutoka majengo ya bunge, mimi